بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: الباب الرابع في السواك وسنن الفطرة. Huu ni mlango wa nne tukiwa bado tuko kwenye kitabu Tahara, bado ni masala yanayozungumzia kujitahirisha na kujisafisha. Kwa hiyo kwenye mlango wa nne ni mazungumzo kuhusiana na mswaki au kusuwaki, fi siwaki, kusuwaki, wa sunanil fitra, na zile sunna za kimaumbile. Mswaki tunaujua ndio ambao unazungumziwa. Sunanul fitra ni mambo ambayo kimaumbile hasa mtu anatakiwa ayafanye katika kukamilisha unadhifu wake na usafi wake, lakini pia Uislamu ukaja kuhimiza kuyafanya mambo hayo, kwa sababu Uislamu ni dini ambayo inaelekeza usafi, inafundisha usafi. Qala wa fihi iddatu masail, na chini ya mlango huu kuna masala kadhaa. Kabla ya kuanza kuzungumzia masala ya kwanza na ya awali, asiwaku, tutambue kwamba mswaki ni kitu gani. Qala asiwaku, kusuwaki, huwa isti'malu udin au nahwihi fi lasnani au latha, ni kutumia kijiti katika kusafisha meno au kusafisha fizi. Liizalati ma ya'laqu bihima min al-at'imati war-rawaih, kwa ajili ya kuondoa kile kilichoshikamana na meno na fizi katika mabaki ya vyakula pamoja na harufu zisizokuwa nzuri. Kwa hiyo tunaposema asiwak tunakusudia si msuwaki tu, ni kule kusuwaki kwenyewe. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, hukmuhu, hukumu ya kusuwaki, au kwa lugha iliyozoeleka hukumu ya kupiga mswaki. Qala asiwaku masnunun fi jami'i alawqat, kusuwaki ni jambo lililosuniwa nyakati zote. Hatta as-saim law tasawwaka fi hali siyamihi fala ba'sa bidhalik, hata aliyefunga lau atasuwaki wakati wa funga yake, mchana wa funga yake, fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya katika hilo. Sawaan kana awwala an-nahari au akhirahu, sawasawa atasuwaki mwanzo wa mchana au mwisho wa mchana. Na haya ameyasema, hakika ni faida hii ametupa, kwa kuwa ilizoeleka kwa baadhi ya watu na wengine mpaka leo wanajua hivyo kwamba aliyefunga marufuku kupiga mswaki mchana wa funga yake, ima apige kabla alfajri au apige baada almaghribi. Na wengine wakaweka mkazo zaidi kwenye kukataza pale jua linapopenduka mchana, hasa unapoingia, wakasema marufuku, na wakikuona unapiga mswaki basi ni kesi. Na kubwa wanaloliegemea kwenye kukataza mfungaji kupiga mswaki ni yale yaliyothibiti kwamba harufu inayotoka kwenye kinywa cha aliyefunga inapendwa zaidi na Allah azza wa jalla kushinda harufu ya miski. La khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almiski. Kwa hiyo kupitia hadithi hiyo wakatengeneza hoja kwamba unapopiga mswaki unaipoteza hiyo harufu. Inaonekana dhahiri yake ni mbaya, lakini ni harufu inayopendwa. Na katika malengo ya kusuwaki ni kubadilisha harufu ya kinywa kutoka kwenye harufu mbaya kwenda kwenye harufu nzuri. Kwa hiyo kama umefunga, harufu inayotoka mdomoni mwako inapendwa na Allah. Ukipiga mswaki mchana wa funga yako, maana yake unataka kuipoteza hiyo harufu. Walivyoelewa sivyo, harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji, kinywa ni njia tu, lakini asili ya harufu hiyo inatoka kwenye Kwenye tumbo. Kwa hiyo hata ukisuwaki mara 100 harufu itabaki kuwa ni ile ile. Kwa hiyo kupiga mswaki au kusuwaki imesuniwa hata kwa yule aliyefunga mchana wa funga yake. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam raghaba fihi targhiban mutlaqa, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amehimiza kusuwaki mahimizo ya ujumla, hakutofautisha aliyefunga na yule ambaye hajafunga. Qala walam yuqayyidhu biwaqtin duna akhar, wala suna hii ya kusuwaki hajaihusisha na muda fulani tofauti na muda mwingine. Haithu qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pale aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, asiwaku mathaharatun lilfami mardatun lirabbi, kusuwaki ni kitu kinachosafisha kinywa, mardhatun lirabbi, lakini pia ni sababu ya kupata radhi za Mola mlezi Allah. Fadhakara fi hadha alhadith faidatayn adhimatayn litasawwuk. Katika hadithi hii Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametaja faida mbili kubwa za kuswaki. Faida ya kwanza, matharatun lilfam, mswaki unatahirisha kinywa, kuashiria kwamba ni alama ya unadhifu, ni alama ya usafi. Lakini faida ya pili, mardhatun lirab, kadhalika ni sababu ya kupata radhi za Allah azza wa jalla. Hii ikawa inaonyesha kwamba msuwaki faida zake zinaanzia duniani, lakini kadhalika zinapatikana akhira. Zaidi ya kuwa na kinywa kisafi, pia unapata radhi za Allah azza wa jalla. Na hapa kuna siri kubwa sana, yani unayepiga mswaki ni wewe, ambaye unasafisha kinywa chako ni wewe. Kuna mahusiano gani na kupata radhi za Allah? Maana faida zake duniani zinaonekana. Asiyekuwa Muislamu anapiga mswaki, Muislamu anapiga mswaki. Lakini Muislamu anayepiga mswaki kwa ajili ya kufuata sheria, zaidi ya faida ya kidunia, kwa kule tu kufuata sheria na kuhuisha sunna, tayari anamridhisha Allah azza wa jalla na atapata radhi za Allah azza wa jalla. Na hii ni ishara kwamba kikubwa anachokitaka Allah kwetu sisi ni kuyafanya yale ambayo ametuamrisha. Anachotuzawadia ni kikubwa kiasi ya kwamba hakifanani na kile ambacho tumekifanya, lakini madamu ndicho anachokitaka anaturidhia na anatuneemesha. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile Mtume alayhi salatu wassalam amesema, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin wa fi riwaya inda kulli wudu, lau nisingechelea mashaka na tabu juu ya umma wangu ningeliwaamrisha wasuwaki wakati wa kila sala, ingekuwa ni lazima, ni faradhi, lakini inabaki kuwa ni sunna iliyokokotezwa, ni sunna iliyohimizwa. Taban, qawluhu inda kulli sala, maneno yaliyokuja kwenye hadithi kwamba wakati wa kila sala, je, ina maana ni wakati wa kila mtu anapotaka kuswali, bi maana pale anapotawadha, au ni wakati pale anapotaka kuswali hasa? Kauli mbili hizi zote wamezitaja wanachuoni, na kwa kuwa ni kauli ambazo zote zinasapotiwa na riwaya mbili tofauti za hadithi. Wapo waliosema kupiga mswaki ni sunna wakati wa kutawadha, kadhalika wakati wa kuswali. Inapokimiwa unachukua mswaki unazungusha, khalas, alafu unatia mfukoni unaswali. Unapotawadha unapiga mswaki, alafu ndo unaendelea kutawadha. Lakini wapo waliosema maana ya maneno ya Mtume inda kulli sala ni ile ile iliyofasiriwa kwenye riwaya nyingine, inda kulli wudu. Ukiweza kufanya yote mawili fabiha wa ni'ma, kwa sababu kupiga mswaki ni sunna na muda wowote unaruhusiwa kupiga mswaki madamu hakuna kitu kingine kilichokushughulisha. Laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya hadithi zinazoonyesha kwamba kupiga mswaki ni jambo lililosuniwa, ni jambo ambalo linapendeza kwa Allah azza wa jalla. Almas'ala thaniya, mas'ala ya pili kuhusiana na kuswaki, mata yataakadu, ni wakati gani inakuwa muhimu zaidi kupiga mswaki, ni wakati gani inasisitizwa kupiga mswaki?
Ni wakati gani sunna hiyo imekokotezwa? Qala wa yataakkadu inda alwudu, na inapata msisitizo suna ya kusuwaki inda alwudui, wakati wa kutawadha. Na tumeiona hadithi eh? Tukataja riwaya yake nyingine ya pili, laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu. Qala wa inda alintibahi min an-nawmi, na wakati mtu anapoamka kutoka usingizini, inakuwa na nguvu zaidi kwenye usingizi wa usiku, lakini kadhalika usingizi wa mchana, madamu wote ni usingizi. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapoamka usiku, cha kwanza ilikuwa ni kusuwaki, kisha anatawadha, anaendelea na ibada nyingine, na hadithi inakuja katika hilo. Qala wa inda taghayyuri raihati alfam, lakini kadhalika inasisitizwa kupiga mswaki sehemu ya tatu pale inapobadilika harufu ya kinywa chako. Harufu ya kinywa inabadilika kwa vitu vingi. Kuzungumza muda mrefu inabadilisha harufu ya mdomo eh? Kukaa kimya muda mrefu inabadilisha harufu ya mdomo, na katika maana ya kukaa kimya ni pamoja na kulala. Ndio maana kimetangulia kipengele hicho, inda lintibahi min an-nawm. Katika nyakati ambazo kinywa kinabadilika harufu, baada al-akli, ni baada ya kumaliza kula, hasa ukapita muda kidogo. Na katika hali zote ambazo kinywa kinabadilika harufu, inasuniwa na imehimizwa kuswaki. Qala wa inda qiraati alquran, lakini kadhalika imehimizwa kuswaki wakati unaotaka kusoma Quran, kwa sababu Quran ni maneno ya Allah, kitabu kisafi, hivyo inapendeza hata msomaji awe msafi. Wachilia mbali kuwa na udhu, kuwa tahara, lakini vile vile uwe na kinywa kisafi. Qala wa inda salati, na inapendeza na imehimizwa kusuwaki wakati wa swala kama tulivyoona kwenye hadithi. Qala wa kadha inda dukhuli almasjidi walmanzili, kadhalika imehimizwa kusuwaki wakati wa kuingia msikitini na wakati wa kuingia nyumbani. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya hivyo. Qala li hadithi al-Miqdam ibn Shuraih an abihi qal, kwa hadithi ya Miqdam ibn Shuraih anasimulia kutoka kwa baba yake. Qala, amesema baba yake Miqdam, sa'altu Aisha radhiyallahu anha, niliwahi kumuuliza bi Aisha, qultu bi ayi shay'in kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, au bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idha dakhala baytahu, ni kitu gani ambacho mtume alikuwa anaanza kufanya anapoingia nyumbani kwake? Qalat, akasema bi Aisha bisiwak, anaanza kusuwaki. Alhadith. Qala wa yataakkadu kadhalika inda tuli sukuti, lakini vile vile imehimizwa kusuwaki pale mtu anapokaa kimya muda mrefu, kwa sababu kunatokea taghayyuru raihati alfam. Qala wa sufrati alasnani, na meno yanapokuwa na ugavu. Maana tukifasiri umanjano wa meno Arusha tutapiga sana mswaki na hiyo rangi haitoki, lakini kinachokusudiwa sufrat alasnan ni ule ugavu na uchafu unaoganda kwenye meno. Qala lil hadithi sabiqa, kwa hadithi zilizotangulia. Na miongoni mwa hadithi ambayo inaweza kusimama kuwa ni hoja juu ya vipengele vyote hivi, asiwaku matharatun lilfam, msuwaki ni kitahirishi cha mdomo, ni kitu cha kusafisha mdomo. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, idha qama min al-layli, anaposimama usiku, anapoamka usiku, yashusu fahu bisiwak, anasafisha mdomo wake kwa msuwaki, anasuwaki. Yashusu bimaana yudliku, anasugua mdomo wake kwa msuwaki au anapiga msuwaki. Hii ni hadithi ambayo inaipokea al-Imamu al-Bukhari, kadhalika al-Imamu Muslim, Allah warahamu, katika sahihi zao.
Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha qama min al-layli yashusu fahu bisiwak, ay yudliku famahu bisiwak. Qala wal muslimu ma'murun 'inda al-ibadati wat-taqarrub ila Allah an yakuna ala ahsani halin min an-nadhafati wat-tahara. Na Muislam ameelekezwa na kuamrishwa wakati wa ibada na anapotaka kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla awe katika hali nzuri ya tahara na usafi. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maeneo na hizi ni baadhi ya hali ambazo imehimizwa zaidi, imekokotezwa kusuwaki. Wa baqiyatul ahwal inabaki kuwa ni jumla, kupiga mswaki ni sunna. Almas'ala thalitha, mas'ala ya tatu, bima yakunu, ni kitu gani cha kusuwakia? Mswaki wenyewe ni nini yani? Unaweza ukashangaa nani hajui mswaki? Lakini hapa tunazungumza kisunna zaidi na kile kilichokuwa kinaitwa mswaki wakati huo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala yusannu an yakuna at-tasawwuku bi'udin ratbin la yatafattatu, inasuniwa kusuwaki kwa kijiti kibichi kisichochambuka. Yusannu an yakuna at-tasawwuku, inasuniwa kusuwaki bi'udin, kwa kijiti, mswaki wa kijiti, ratbin, ambao haujakauka, mbichi, ambao bado una uhai, una unyevu nyevu, la yatafattatu, hauchambuki kiasi ya kwamba ukipiga hautoi vijiti vikakuingia kwenye mdomo vikakudhuru. Kwa hiyo maana yake ni mswaki maalum au ni kijiti maalum. Taban wakati huo walikuwa na vijiti wanatumia, na zama hizi pia ukienda kwenye baadhi ya vijiji sana sana kuna miti wanatumia ya mswaki. Katika miji ya pwani wale ambao wanajimudu wanatumia mwarobaini mswaki katika miti inayotumika, lakini zaidi ya hapo watu hutumia pongoo, ule mti wa kuti ule pia unatengenezewa mswaki. Yusannu an yakuna tasawuku bi'udin ratbin la yatafattat, inasuniwa mtu kusuwaki kwa kijiti kibichi kisichochambuka, wala yajrahu alfam, wala hakiumizi mdomo. Na hakika katika vijiti vinavyoumiza mdomo, wallahi unaweza ukashangaa, unakutana na mtu ana mswaki, mswaki mnene kama bakora. Yaani ukiangalia mswaki wake na mdomo wake unasema huyu anapigaje mswaki? Pande la mswaki? Hii bakora au mswaki? Anakuambia mswaki. Mswaki ambao hata mfukoni haukai jamani, kuna mswaki kweli? Hapo utakuwa unajitesa jamani. Kweli imesuniwa, lakini angalau uwe ni mswaki ambao unabebeka kama mswaki. Qala fa inna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yastaku bi'udi arakin, kwani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapiga mswaki kwa vijiti vya mti wa arak. Sijui Kiswahili unaitwaje huo mti, almuhim ni aina ya miti ambayo ilikuwa inapatikana wakati huo na nafikiri ipo mpaka sasa. Kuna hii miswaki tunauziwa, kuna ile ya mizizi alafu kuna ile mingine. Nasikia wanasema ni katika jamii ya miti hiyo al-arak, wallahu aalam. Almuhim si lazima uwe huu, uwe tu mti. Kama utakuwa ni arak ni vyema, utakuwa umefuata sunna moja kwa moja, lakini kama itakuwa ni kijiti kingine bado umeisibu sunna. Qala walahu an yatasawaka biyadihi al-yumna au al-yusra, lakini kwenye kusuwaki unaweza kusuwaki kwa mkono wako wa kulia au mkono wa kushoto. Bimaana mswaki unaweza kuushika kwa mkono wa kulia au kwa mkono wa kushoto. Falamru fi hadha wasi'un, hili jambo ni kundufu katika kesi hii. Yule ambaye anahisi kulia yuko vizuri zaidi atumie kulia. Kuna mwingine haimudu kulia, anatumia mkono wa kushoto, apige na mkono wa kushoto. Qala fa in lam yakun indahu udun yastaku bihi hala alwudu, wakati wa kutawadha, kama mtu amekosa msuwaki wa kusuwakia, ajzaahu tasawuka bi usbu'ihi, inatosha kusuwaki kwa kidole chake. No. Inawezekana ndani ya mdomo huku kuna vitu kidogo vinahitajia sapoti ya kitu cha nje tofauti na maji.
Kwa hiyo inawezekana ukatia kidole kidogo ukaweka vitu sawa kutoa baadhi ya uchafu ambao ni sahali kuutoa kwa kidole. Kama rawa dhalika Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu fi sifati wudhu an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyopokea hivyo Ali ibn Abi Talib wakati anaelezea jinsi Mtume alayhi salatu wasalam alivyokuwa anatawadha, na hadithi amepokea Imam Ahmad ibn Hanbal fi al-Musnad, na ameisahihisha Ibn Hajar al-Asqalani fi at-Talkhis al-Habir. Kwa hiyo hapa tumetajiwa mswaki wa kijiti, na hawa walioandika kitabu hiki hawa ni wanachuoni wa zama hizi, hawajataja huu mswaki wa brashi. Haina maana kwamba haufai, lakini asili ni mswaki wa kijiti. Kama mtu atakosa huo akatumia aina nyingine yoyote ya mswaki, maadamu tu inasafisha au huo mswaki unasafisha kinywa, basi tayari atakuwa ameisibu sunna. Almas'ala arrabi'a, mas'ala ya nne kwenye kuzungumzia mswaki, fawaidu siwaki, faida za kusuwaki ni nyingi mno. Qala wa min ahammiha, lakini zilizo muhimu, ma warada fi alhadithi sabiq, tuanze na zile zilizotajwa kwenye hadithi iliyotangulia. Ni zipi? Annahu matharatun lilfam fi dunya mardhatun lirabbi fi alakhirah, kwamba nikisafisha kinywa hapa duniani ni sababu ya kupata radhi za Allah siku ya Kiyama. Na lao ingelikuwa katika mswaki hakuna zaidi ya hizi faida mbili, basi ingetosha kuwa ni jambo adhimu. Qala fayanbaghi lilmuslim an yataahada hadhihi sunna, inampasa muislam aienzi sunna hii, wala yatrukuha, wala siache, lima fiha min fawaida adhima, kwa faida nyingi zilizopo kwenye sunna ya mswaki, nyingi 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 nyingi. Qala waqad yamurru ala ba'd almuslimina muddatan min alwaqti kashahri washahrain wa hum lam yatasawwaku. Hii kidogo ngumu. Anasema unaweza ukapita muda kwa baadhi ya Waislamu mwezi, miezi miwili hawajapiga mswaki. Hawa kama wapo tena, nasalullah salama. Imma takasulan wa imma jahlan, ima kwa uvivu au kwa ujinga, kutokujua kwamba hili jambo muhimu na ni sunna. Qala wa haulai qad fatahum al-ajru al-azim wal fawaid al-kathira, na hawa ambao wanaacha kupiga mswaki hakika umewapita ujira mkubwa na faida nyingi, bisababi tarkihim hadhihi sunna allati kana yuhafidhu alaiha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuacha kwao sunna hii ambayo mtume alikuwa anadumu nayo. Wakada ya'muru biha ummatahu amra ijabin laula khawfa almashaqqa, na ni sunna ambayo alikaribia kuwaamrisha umma wake kwa ulazima kama si kule kuchelea kuwapa tabu na dhiki. Qala waqad dhakaru fawaida ukhra lisiwaki, na wataalamu wametaja faida nyingine mbali mbali za kusuwaki. Minha, miongoni mwa hizo, annahu yuqawi alasnan, mswaki unayatia nguvu meno, yani ni sababu ya meno kupata uhai mswaki. Wayashuddu allatha, lakini inatengeneza umadhubuti katika fizi, huo mkono wa meno, hiyo nyama inayokamata meno. Qala wa yunaqi sauta, pia katika faida za mswaki husafisha sauti. Mswaki husafisha sauti, ndio maana imehimizwa kwa yule ambaye anataka kusoma Qur'ani ya suwaki, ili iwe wepesi kwake kuisoma Qur'an na sauti itoke kwa usahali. Angalia mtu ambaye amekula tende kabla ya kusoma Qur'an, au kala biskuti au kala chochote, alafu mpe msahafu asome. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Lakini zaidi ya hapo, inawezekana wakati anasoma akapaliwa, maana bado kuna masalia ya chakula katika mdomo wake. Kwa hiyo hata sauti haitatoka kwa ufanisi. Lijaribu hili usiku unapoamka bila ya kupiga mswaki, alafu jaribu kusoma chochote, hata kuzungumza pia sauti inakuwa sio. Lakini mtu aliyepiga mswaki sauti yake inatoka vizuri.
Qala wa yunashitu al-abda, lakini zaidi ya hapo mswaki unaleta uchangamfu. Ala, kwa hiyo inawezekana wale wazee wa promotion kwenye magari wanaotuuzia miswaki wale wakisema ukipiga mswaki huu mwili wako unachangamka, inawezekana wamepata hivi vitu. Lakini aidan katika faida, na inawezekana tukitoa nafasi kila mtu akataja faida kadhaa. Miongoni mwa faida za kusuwaki, zinatengeneza mtu kujiamini, hasa wakati anazungumza na mwingine. Na yule ambaye hajapiga mswaki anakosa kujiamini. Unapozungumza naye ukimkaribia hivi unaona kama vile anakukataa, sababu anajua akizungumza harufu ikitoka ikifika kwako kidogo utamuona si mtu. Kwa hiyo anakukataa. Na faida nyingine mbalimbali. Hizi ni baadhi tu ya faida zinazopatikana katika kusuwaki. Ni kuonyesha kwamba hii ni sunna ambayo zaidi ya kuwa ni sunna, lakini kimaumbile hakika kuna faida nyingi zinapatikana. Almas'ala alkhamisa, mas'ala ya tano, sunanul fitra. Sasa tunazungumzia zile sunna za kimaumbile, kama vile tumemalizana na habari za MSWAKI kwenye vipengele vinne. Kipengele cha tano, sunanu alfitra. Tumesema sunanul fitra ni yale mambo ya kiada ambayo mtaka usafi kimaumbile anayafanya hayo mambo, na ukiona mtu hayafanyi huyo ana asili ya uchafu, hata yule ambaye si Muislamu. Mengi katika haya yanayotajwa ni maumbile ya mtu, kama si yote, maumbile ya mtu msafi na mstarabu anayafanya haya. Qala watusamma aidan, na haya mambo ambayo yanaitwa sunanul fitra vile vile yanaitwa khisalul fitra, ndio hivyo hivyo mambo ya kimaumbile ya kiada. Qala wadhalika lianna fa'ilaha yattasifu bilfitra allati fatara Allahu an-nasa 'alayha wastahabbaha lahum, yanaitwa mambo ya kimaumbile kwa sababu anayafanya anakuwa amejipamba na yale maumbile ya kikawaida ambayo Allah amemuumba kila mmoja wetu juu ya maumbile hayo, na akayapendezesha hayo mambo kufanywa kwa wale aliowaumba, liyakunu ala ahsani hayatin wa akmali sura, ili wawe katika sura nzuri na muonekano mzuri. Ni mambo ya usafi haya. Na haya mambo wamesema baadhi ya wanachuoni yanaingia katika yale mambo ambayo Allah alimtahini mjawe Ibrahim, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Wamesema baadhi almufassirin ni haya mambo ambayo ni sunanul fitra. Ndio maana katika mambo ambayo Nabiullah Ibrahim wanasema alikuwa wa kwanza kuyafanya, mengi ni katika haya, ikiwa ni pamoja na kutairi. Wanasema ndio ya kwanza kutairiwa. Sasa sijui hao waliopita ilikuwaje, Allahu aalam. Na alitairiwa akiwa na miaka 80, na alitairiwa kwa shoka. Shoka Al-Qaddum. Wengine anasema ni jina la mji, lakini sahihi ni jina la kifaa, na kifaa chenyewe ni shoka. Ilikuwaje, Allahu aalam. Kwa hiyo kweli kama ni shoka, huu ulikuwa mtihani. Alafu una umri huo wa miaka 80 ndo unaenda kutairiwa. Taban tutakuja kuona umri gani mzuri kutairi, lakini kwa miaka 80 na kwa hicho kifaa, hakika huu ni mtihani. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fatammahunna, lakini Nabii Allah Ibrahim akaufaulu mtihani vizuri. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam khamsun min alfitra. Bwana Mtume anasema mambo matano ni katika fitra. Fitra inaweza kufasiriwa maumbile, fitra inaweza kufasiriwa dini. Na taban dini ni maumbile, kwa sababu ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisani. Kwa hiyo mambo ya kimaumbile manake ni mambo yanayoelekezwa na dini, na ndiyo mambo sahihi. Na dini ya Uislamu ndiyo dini ya kimaumbile, na hizi dini nyingine zimekuja tu kuvamia. Ndio maana Mtume akasema fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani, wazazi wawili ndio watakaomfanya huyu mtoto kuwa Myahudi, Mnasara, Mmajusi. Hawajasema au watamfanya kuwa Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio asili ya kila mmoja wetu. Khamsun min alfitra, mambo matano ni katika dini, ni katika fitra, maumbile. Jambo la kwanza alistihdadu, Taban atakuja kuyafasiri yote na maelezo kidogo, lakini tupate tafsiri ya mukhtasar. Alistihdadu, kunyoa nywele za siri. Alkhitanu, kutairi. Qassu sharib, kupunguza masharubu. Natful ibti, kunyonyoa nywele za kwapa. Taklimu lafari, kukata kucha. Haya mambo matano ni katika fitra, katika dini. Jambo la kwanza, qala alistihdadu ni alistihdad, anasema wa huwa halqul ana wa hiya ash-sha'ru an-nabitu hawla al-farji. Alistihdad maana yake ni kunyoa nywele za sehemu za siri, nazo ni zile nywele zinazomea pembezoni mwa sehemu za siri. Sumia bidhalika, kunyoa nywele hizo kumeitwa alistihdad kwa Kiarabu, listimali alhadida fihi wa hiya almusa, kwa sababu ya kutumia chuma na chuma chenyewe ni kiwembe. Qala wa fi izalatihi jamalun wa nadhafa, na katika kuzinyoa hizo nywele kuna uzuri na usafi. Wa yumkinu izalatuhu bighairi alhalqi, kama ambavyo inawezekana na inafaa kuziondoa hizo nywele kwa namna nyingine tofauti na kunyoa, kalmuzilati almusannaa, kama kutumia vile vifaa vya kuondolea nywele vya kutengeneza vya kisasa hivi, kama vitakuwa havina madhara. Kuna makrimu watu wanapaka, baada ya hapo nywele zinatoka kiurahisi, unakwangura tu hata bila ya kunyoa, kama zitakuwa hizo zana na hivyo vifaa havina madhara. Taban, kunyoa nywele na kukata kucha, hivi vitu vyote tumewekewa muda maalum, usivuke muda huo. Sawa sawa. Kukata kucha, kunyoa nywele hizo za sehemu za siri, kama ilivyokuja kwenye maelezo ya Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, anasema Bwana Mtume ametuwekea muda tusivuke siku 40. Tusivuke siku 40. Yani muda mrefu ni siku 40. Ukivuka zaidi ya hapo wewe ni mchafu. Na hapa utabaini makosa ya baadhi ya watu, wanawake kwa wanaume. Watu wana tabia ya kufuga kucha nyingine, inakuwa mara nyingine inakuwa hii kucha ya mwisho hii zinakatwa zote, hii inabaki, sijui inakuwa na kazi gani. Nafikiri kwa walaunga inawezekana ina kazi, lakini kwa sisi wa kawaida ambao sio walaunga tuitumia kwenye nini hii kucha ya mwisho hii? Wengine wanapiga mbili. Ala kulli hal, wako baadhi anakata kucha zote anabakisha kidole kimoja, mwaka mwaka, miaka miaka. Tutakuja kwenye kucha hili, tumelitaja kwa sababu ya kutaja ule muda tuliowekewa na Mtume, isiwe zaidi ya siku 40. Jambo la pili katika haya mambo matano ni alkhitan. Nini maana ya alkhitan? Qala wa huwa izalatu aljilda allati tughatti alhashafa hatta tabruza alhashafa. Alkhitan maana yake ni kukata gozi linaloziba kichwa cha kiungo cha uzazi kwa mwanamme, hatta tabruza alhashafa, mpaka hicho kichwa kionekane. Kukata hilo gozi, Waswahili wana lugha yao pia wanatumia, lakini mimi natumia gozi hapa. Qala wa hadha fi haqqi dhakar, na hii ni kwa mwanamme ndiye ambaye anatairiwa hivyo, na hii ni fani na wataalamu wa fani hii pia wapo. Qala amma al-untha, ama mtoto wa kike naye anatairiwa. Naam, pamoja na khilafu nyingi wanachuoni, anatairiwa hatairiwi, anatairiwaje, yako maneno mengi, lakini walichokihitari hawa ni kutairiwa. Qala faqat'u lahmatin zaidatin fawqa mahalli al-ilaj, hii haihitaji sherehe nyingi, labda tuwe na wanawake wenyewe. Faqat'u lahmatin zaida fawqa mahalli al-ilaj ni kukata kile kinyama kilichozidi kwenye ile njia ya mwanamke. Qila, pamesemwa innaha tushbihu urfa dik, hicho kinyama Kinashabihiana na lemba la jogoo jekundu lile linalokaa hapa juu, hiyo ndio inaitwa urfu dik. Kwa hiyo kuna kinyama kinakatwa kwenye hiyo njia ya mwanamke hapo. Qala wasahihu, na kilicho sahihi hapa amesema wasahihu kwa sababu tumeeleza ni masala ambayo yana ikhtilafu. Wako waliosema mwanamke hatairiwi kabisa kabisa, marufuku kumgusa, na wako wanaotairi wakapitiliza, wale wanachimba kabisa. Hiyo inaitwa alkhitanu alfirauni, na ina madhara ikiwa na pamoja ni pamoja na mwanamke kupata tabu wakati wa kujifungua anayetairiwa kwa namna hiyo. Kiswahili wanahitaji kukeketa. Hii ni kukeketa kweli hiyo. Maana unajua kukeketa, unakata mpaka unaondoa ile athari kabisa. Hiyo haifai. Lakini kwa wale wanaosema wanawake wanatairiwa, wanasema kinakatwa kincha tu cha kule juu, bali wengine wamesema inategemea na maumbile ya mwanamke. Kwa hiyo daktari mtaalamu ndiye atakayeshauri kwamba huyu kwa maumbile yake tukate kidogo, lakini huyu maumbile yake ukikata utakuwa umemkata yote. Qala wasahihu annahu wajibun fi haqqi rijali, sahihi ni kwamba kutairi ni wajib kwa wanaume, sunnatun fi haqqi nisai, imesuniwa kwa wanawake. Mal hikma? Qala wal hikmatu fi khitani rajuli, na hikma katika kutairiwa kwa mwanamme, tathiru dhakari min an-najasati almuhtaqinati fi alqulfa, ni kuitahirisha hiyo sehemu kutokana na uchafu unaojificha kwenye hilo gozi. Kabla ya tahara, gozi linabeba uchafu. Wachilia faida nyingine mbalimbali ambazo wanaume wanaweza wakazitaja, lakini ndio ya msingi zaidi. Wa fawaiduhu kathira, ndio maana akasema faida zake ni nyingi. Haya sio mambo ya kutajataja kiholela holela. Kwa hiyo inatosha tu kujua kwamba faida zake ni nyingi na tuongezi zaidi ya hii iliyotajwa. Qala amma almar'atu, ama mwanamke kuna faida gani kwenye kutairiwa? Qala fa innahu yuqallilu min ghulmatiha ay shiddati shahwatiha, kwa mwanamke inapunguza yale matamanio yake, inayafanya yawe ni matamanio ya standard, ya wastani, ya kawaida. Kukata kile kiasi ambacho kinakatwa kwa mwanamke, malengo ni kupunguza matamanio. Tafsiri yake ni kwamba kikichimbwa chote, hayo matamanio yenyewe pia yanaenda mbali, sio kupunguza, itakuwa yamemalizwa kabisa. Qala wa yustahabu an yakuna fil yawmi as-sabi'i lilmauludi, na inapendeza sunna hii kufanyika siku ya saba. Siku ya saba. Sijajua madaktari wanasemaje, maana nilisikia na wao kidogo wanasema kwa mtoto mdogo inakuwa sio salama. Kuna daktari hapa atusaidie? Au inawezekana hivi hivi ilivyotajwa ndio ilivyo? Hamna daktari hapa? Itakuwa hamna. Inategemea pia na maumbile. Taibu, inawezekana. Kwa inawezekana jumhuri ya maumbile labda yanakubali hiyo siku ya saba, wale ambao inakataa. Almuhimu, haya maneno maana yake udogoni ndio inapendeza zaidi kuliko utu uzimani. Qala li'annahu asra'u lilbar'i. Kwa nini udogoni na hasa siku ya saba? Kwa sababu ndiyo kipindi ambacho rahisi zaidi mtu kupona kile kidonda. Walianshaa as-saghir ala akmali halin, lakini pia ni vizuri siku ya saba na udogoni, ili mtoto wakati anakuwa akiwa tayari ana hali nzuri, sio anakuja anatembea na vitu ambavyo baadaye vinakuwa anatakiwa asiwe navyo. Tayib, jambo la tatu katika haya matano, qasu sharibi wa ihfauhu, kusafisha sharubu na kuzipunguza sharubu. Qasu sharib maana yake huwa almubalaghatu fi qassihi au ihfa'u shawarib. Almubalagha fi qassihi ni kuzipunguza sana, lima fi dhalika min atajammul, kwa sababu katika hili kuna usafi, sio kipara, lakini zinapunguzwa sana kwa kidogo.
Katika hili kuna usafi wa nadhafa, ndio usafi wenyewe, wa mukhalafati al-kuffar, lakini pia katika kuzipunguza sharubu kuna kwenda kinyume na makafiri, na ni katika mambo ambayo tumeamrishwa kuwa khalif. Waqad waradat al-ahadithu as-sahiha fi al-hath ala qassihi wa i'fa'i al-lihya, na zimepokelewa hadithi sahihi zinazohimiza kupunguza masharubu na kufuga ndevu, wa irsaliha wa ikramiha, kuziacha ndevu ziporomoke, lakini vile vile kuzitunza. Ikram ni kuzitunza, kuzitunza hizo ndevu, uzipake mafuta, uzichane. Sijekaa kweli una ndevu lakini zikionekana rasta sio rasta, pilipili sio pilipili, hapana, zitunze ndevu zako. Qala lima fi baqa'i lihyati min aljamali wa madhhari rujula, lakini vile vile mtu kubaki na ndevu, wachilia mbali kuwa ni ishara ya uzuri, lakini ni ishara pia ya urijali. Mwanamume ndevu bana, au sio? Taban wapo wagonjwa, wapo vilema ambao videvu vyao havioti ndevu, hawa wana dharura eh? Lakini kama Allah kakujalia ndevu alafu unaziondoa, jamani, kweli itakuwa ni haki? Wacha mzuzu huo. Qala waqad akasa kathirun minan nasi al-amra, lakini cha kusikitisha watu wengi wamelipindisha hili swala. Fasaru yuwaffiruna shawaribahum, kwa hiyo watu wakawa wanafanya wanafuga sharubu zao, wayahliquna lihahum au yuqassirunaha, alafu wananyoa ndevu au wanazipunguza ndevu. Kwa hiyo ukimwangalia mtu unakuta sharubu kubwa kuliko ndevu, na kuna watu yani raha yao ni sharubu zao, na wengine wanaona sharubu ndio wanaume. Hakuna wanaume wa sharubu, hakuna wanaume wa sharubu, huo utakuwa ni ukambare tu. Mwanamume ndevu bana, na ndivyo Uislamu unavyoelekeza. Leo utakutana na mtu yani inasikitisha, hata kwa akili ya kawaida, yani nje ya Uislamu, yaani mtu ana sharubu mpaka midomo miwili huioni hii, mdomo huu huoni sharubu imeteremka hivi. Kwa hiyo unashindwa kujua hapa ni mdomoni au ni nyuma ya kichwa, kiasi ya kwamba akitaka kula kunywa lazima ainue pazia, na mwenyewe anaona hiyo kuwa ni fahari bana. Wanasema mwanamume sharubu. Hapana, katika Uislamu kauli mbiu ni mwanamume ndevu. Chonga sharubu, fuga ndevu, songa mbele. Qala wa fi kulli hadha mukhalafa lis-sunnah wal awamir alwarida fi wujubi ifaiha, na katika hili la kufuga sharubu na kunyoa ndevu, yote haya ni kukhalifiana na sunna na amri zilizolazimisha mtu kufuga ndevu. Minha, miongoni mwa hizo amri za Mtume alayhi salatu wassalam, hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam juzzu ash-shawarib, juzzu ash-shawarib wa arkhu al-liha khalifu al-majusa. Juzzu ash-shawarib, zipunguzeni sharubu, wa arkhu al-liha, ziacheni ndevu zilewelewe, ziacheni ndevu zilewelewe. Kulewelewa mnajua, yani ile ndevu ndefu mpaka pakija upepo hivi inatingishika hivi, kama una ndevu ya hivyo. Lakini kama mtaji wako ni kama uwe tu, basi dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kuna watu mashallah ndevu zao zimekubali yani, lakini kuna wengine tuna videvu vigumu, hizo sita mpaka zinakuja kutoka shughuli kweli kweli, tunabadilisha mafuta kila uchao, lakini zimekataa. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Wa arkhu liha, ziacheni ndevu zilewelewe. Khalifu almajusa, nendeni kinyume na wamajusi. Maana wamajusi waabudu moto hawa, wao wanafuga sharubu, wananyoa ndevu. Qala wa hadithu Ibni Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال. Lakini kadhalika miongoni mwa hadithi zilizoamrisha watu kufuga ndevu ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yanayosimuliwa na Abdullah ibn Umar, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, khalifu almushrikina, Nendeni kinyume na washirikina kwa ujumla. Sasa wa majusi, mayahudi, nani na nani. Wafiru liha, nyinyi fugeni ndevu, wa ahfu shawariba, na nyoeni masharubu. Faala almuslimi, hivyo basi inampasa muislamu an yaltazima bihadha alhadi an-nabawi, ajilazimishe huu mwongozo wa Mtume, wa yukhalifa al-a'da, na aende kinyume na maadui wa sunna, wa yatamayaza an at-tashabbuhi bin-nisa. Haya maneno magumu, na ajiepushe kujifananisha na wanawake. Maana yake kunyoa ndevu ni kama vile unajikataa, na mtu anatakiwa ajikubali, eh? Mara nyingine tunasibiwa na hali za dharura za kunyolewa ndevu bila ya kutaka kwetu, lakini kwa maamuzi yako kabisa, siku ya Ijumaa katika maandalizi yako unasimama mbele ya kioo na samrati yako, unahakikisha kidevu hiki mpaka unafika msikitini kilaini. Yaani kwa maamuzi yako tu unapoteza ushahidi kabisa. Ah, jamani, hii kwa kweli hata katika hali ya kawaida nje ya Uislamu hii kweli iko sawa hii? Na kuna watu ndio kawaida yao every morning, kwa maamuzi yake tu, sio kwamba yeye mwenyewe tu kadhamini na ndevu bana hatuelewani nini zawasha. Yaani ukinyoa lazima ziwashe, na ili zisiwashe endelea kuziacha, hazitawasha. Kwa wale ambao sunna hii kwao ni nzito, jamani, hebu jaribuni, hakika mtaenjoy, eh? Mtafurahi. Msisubiri mpaka madaktari waseme mwanamume anayefuga ndevu ndio mwenye akili nzuri kuliko asiyefuga. Msisubiri huko, washaanza kusema, lakini tusisubiri huko. Mwanamume anayefuga ndevu ndo ana afya nzuri, ndio ana nguvu, ndio ana muonekano mzuri. Hapana, wallahi leo wapo wasiokuwa Waislamu wanafuga ndevu na ndevu zimewakubali. Ukimuuliza kwa nini, asema ndevu ndio wanaume, sio Muislamu. Mwingine ukimuuliza kwa nini unafuga ndevu, mke wangu anapenda ndevu. Sasa huyu kala hasara. Kwa nini unafuga ndevu? Wanaume wenye ndevu ndio wanaopendwa na wanawake. Sasa tabu zote za nini hizi? Waislamu wanaofuga ndevu ndio wanaohuisha sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hayo mengine yawe ziada. Jambo la nne katika haya matano, taqlimul adhafir, kukata kucha. Qala wa huwa qassuha, na maana yake ni kuzipunguza, bihaithu la tutrak hatta tatula, zisiachwe mpaka zikarefuka. Qala wataqlimu yujammiluha, na kuzipunguza zinazifanya kuwa nzuri. Wayuzilu alawsakha almutarakima tahtaha, na kupunguza pia ni sababu ya kuondoa uchafu unaojificha chini yake. Waqad khalafa hadhihi alfitrata an-nabawiyya ba'dhu almuslimina fasaru yutiluna adhafirahum, na baadhi ya Waislamu wamekwenda kinyume na hii sunna ya kimaumbile, wakawa wanaziacha kucha zao zinarefuka, au adhafira usbu'in muayyanin min aydihim, au wanaacha kucha ya kidole fulani katika mikono yao. Mara nyingi inakuwa kidole cha mwisho hiki kidole sijui kina matatizo gani. Kwa wanaume ndo wanaokiacha na kucha ndefu, na ndicho wanachokipaka hina hiki wanaume. Hina, si mnaona baadhi ya wanaume wana hina kwenye kidole cha mwisho, eh? Haya mambo ya hina yatakuja baadaye. Qala kullu dhalika min tazyini shaitani wat-taqlidi li a'da'i llah, haya yote watu kuacha kucha zikarefuka ima za vidole vyote au kidole maalum ni mapambo tumepambiwa na shaitan na ni uigaji wa maadui wa Allah azza wa jalla. Wa min at-tammat fi hadha az-zaman hadith wala haraj, na katika majanga zama hizi hasa kwa wanaume, kwa wanawake sio wanaume, yale makucha ya kutengeneza yale. Yani ikiwa kucha yako ya kawaida haitakiwi kuwa ndefu hivyo, yale ya kutengeneza itaruhusiwa kweli? Na wanawake sijui wanatafuta uzuri gani jamani. Jamani wanawake na kucha zenu hivyo hivyo za kawaida, sisi tunawapenda na nyinyi ni wazuri. Haya makucha mnaweka yani kucha sentimita ngapi sijui. Ukimuona mwanamke anakula na makucha yake mpaka unamuonea huruma.
Haijulikani anakula kwa kucha au anakula kwa vidole. Kweli mwanamke ameumbwa katika kupenda mapambo. Aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Na mwanamke karuhusiwa kujipamba mapambo ambayo mwanamume kakatazwa, lakini sio hayo. Yapo mapambo mwanamke kakatazwa, miongoni mwa hayo ni haya ya makucha haya na mengine mengi kama vile kuunganisha nywele, kutengeneza mwanya. Wako wanawake wanatengeneza mwanya hapa, sababu mwanya ni asili ya uzuri. Na Mtume alayhi salatu wasalam kana muflaj al-asnan, Mtume alikuwa na mwanya bana, handsome boy. Na watu wa standard za uzuri wameafikiana kwamba kuwa na mwanya hapa kwenye meno ya mbele hapa, ule mwanya wa jino na jino, sio wa kung'oka jino kabisa, ule matatizo, ile nafasi tu kati ya jino na jino, anasema ni ishara ya uzuri. Lakini ni maumbile, kama unao huo mwanya alhamdulillah, kama huna si unayo meno. Meno pia ni uzuri. Kwa hiyo wapo wanawake wanakwenda kusugua meno hapa katikati ili atengeneze mwanya, na wengine zaidi hapo anasugua alafu anatumbukiza kidhahabu kila saa, anacheka cheka tu bila sababu, ili watu waone kimwanya chake na kizahabu chake. Kwa hiyo kama unacho kimwanya alhamdulillah, kama huna baki na meno yako. Katika mapambo ambayo wanawake wanayafanya yamekatazwa ni kujichora tatuu, sio kupaka hina, kujichora tatuu, kunyoa nyusi, yote haya yamekatazwa. Kwa hiyo na huku kubandika kucha hakika ni aina ya mapambo ambayo wanaojipamba wanaona kuwa ni mapambo, lakini si mapambo, ni mapambo ambayo yamekatazwa shar'an. Kwa hiyo wanawake na wanaume wako sawa katika hili, maana watu wote si wanakucha. Kama ambavyo kwenye alistihdad ni wanawake na wanaume wote wanatakiwa wanyoe nywele sehemu zao za siri, kadhalika kwenye kucha wanawake na wanaume, kwenye ndevu na sharubu hapa ni sisi tu. Al-amru al-khamis, jambo la tano katika hayo matano, natful ibti. Tumesema kunyonyoa au kuondoa, lugha nyepesi, kuondoa nywele za kwenye kwapa. Ai, maana yake izalatu sha'ri nabiti fihi, ni kuziondoa nywele zinazomea kwapani. Fayusannu izalatu hadha ash-sha'ri bin-natfi au al-halqi au ghairihima, inasuniwa kuziondoa nywele hizi kwa kuzinyofoa au al-halqi au kwa kunyoa au ghairihima, au namna yote, kama ni kupaka hayo makrimu ukakwangura, almuhimu zitoke. Sasa kuna baadhi ya watu nao ambao wamepoteza mwelekeo katika nywele wanazozipenda ni hizi za huku kushinda hata za kwenye kichwa. Unaweza ukamwona mtu kipara kabisa, yani kipara, ana nywele hata moja huku, lakini zote zimehamia kwenye kwapa huku. Mimi mwenyewe nilishawahi kukutana na mtu, mimi binafsi, nywele za huku juu hapendi kabisa. Yeye na penzi yake yote ni kwenye nywele za kwenye kwapa. Na anapotembea saa zote amevaa vesti, sio Arusha, amevaa vesti. Yaani zile nywele zimekuwa nyingi kiasi ya kwamba akitembea hivi bila kuinua mikono, unaona kumetoka shina huko na shina kwa nyuma huko kabisa. Yani hii sio ya kutengeneza. Raaitu biainayya hataini, nimeona kwa macho yangu haya. Halafu cha ajabu zaidi, huyo bwana ni kinyozi. Sasa nikasema huyu anashindwa angalau kama anazipenda sana atoe hata hizi za juu, lakini kwa mashine pale si anakwaruza tu kurr, zimeisha. Naam, hata wrestling pia inawezekana wale wanamiko kwamba mkinyoa hizi mikono inapoteza nguvu, lakini wanachotuambia wanachuoni, unyoaji wa nywele ni sunna, lakini kwa yule ambaye ataweza kunyofoa hivi, ile inatengeneza nguvu zaidi kwenye mkono. Sio lazima, ukiweza hivyo ni vizuri. Katika faida zake ni kutengeneza umadhubuti kwenye mkono, lakini pia kuzuia usambaaji wa hizo nywele, tofauti na kunyoa na kina hawa kina viwembe na wengine, kila siku utaona uwanja unapanuka. Lakini ala kulli hal, fanya kile ambacho ni chepesi kwako, usiziache hizi, sio nywele za kuacha kabisa. Huu ni Uislamu jamani, Uislamu ni usafi. Qala lima fi izalatihi min an-nadhafati wa qat'i ar-rawaih al-kariha, Allati tatajamma'u ma'a wujudi hadha ash-sha'r, kwa sababu kwenye kuzinyoa kuna usafi, lakini pia ni sababu ya kuondosha harufu mbaya ambayo inazidi kuwa mbaya panapokuwa na mrundikano wa hizi nywele. Watu wametofautiana katika maumbile. Kuna yule ambaye kidogo Waswahili wanasema ana kikwapa, yaani harufu yake hata akipaka nini ndo majaliwa yake, huu ni mtihani wake. Lakini kadri ya nywele zinavyoendelea kuwepo, hata kama ni mtihani, hii harufu inazidi kuwa mbaya. Na madamu Uislamu umetuamrisha usafi, angalia namna, hata kama utapaka sijui perfume gani nini na nini, angalau harufu kidogo iwe ni harufu nzuri, madamu hicho kitu kitakuwa hakikudhuru. Qala fahadha huwa dinuna alhanif amarana bihadhihi alkhisal, hii ndio dini yetu nyepesi safi ambayo imetuamrisha hivi vitu. Lima fiha min atajammuli watatahuri wanadhafa, imetuamrisha hivi vitu kwa sababu ndani yake kuna uzuri, kujitairisha, usafi. Waliyakuna almuslimu ala ahsani halin, lakini vile vile Uislamu umetuamrisha hivi vitu ili Muislamu awe katika hali nzuri, mubtaidan an taqlidi alkufari waljuhal, awe amejiweka mbali na kuwaiga wajinga na makafiri, muftakhiran bidinihi, awe anajifakhiri kwa mafundisho ya dini yake, muti'an li rabbih, anamtii Mola wake, muttabi'an li sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anafuata sunna na maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Taban wengi kati yetu alhamdulillah wamefanikiwa katika hili kiasi ya kwamba wale wasiokuwa sisi ni mashahidi kwamba mashallah Waislamu kwenye usafi wako mbele, na hii ni kwa sababu dini yenyewe inaamrisha usafi. Angalia, yani kama Uislamu unakuelekeza usafi kwa kiwango hiki, hakika ni kiwango cha juu sana. Mpaka kucha Uislamu unakwambia kata kucha, kucha unakwambia kata, kitu ambacho hata usingeambiwa, akili tu ya kawaida inakwambia kata, lakini Uislamu umesema hii akili haitoshi, kata. Qala wa yudafu ila hadhihi alkhisal alkhams, na panaongezewa zaidi ya hivi vitano mambo yafuatayo katika mambo ya kimaumbile: asiwaku, kusuwaki, wastinshaqul ma, kupandisha maji puani. Hii tunafanya katika udhu, nastanshik thumma nastanthir, tunapandisha maji puani alafu tunatoa. Na ili udhu ukamilike ni pamoja na kufanya hili. Qala wal madmadha, na kusukutua pia, wa ghaslu albarajim, na kusugua vifundo vya vidole. Barajim ni hizi hizi kwenye kila unmula, ukinyosha hivi kidole kuna mistari stari kama vile ngozi imekunjana hapa, hizi zinaitwa barajim. Kwa hiyo katika sunna, sawa tuwe tunatawadha au tunaosha mikono, hizi pia kuziosha. Na namna nzuri inawezekana ukakunja mkono, au hata kama hujakunja lakini ujue huku kuna barajim zinatakiwa zioshwe. Hii ni sehemu ambayo kuna virus zinaweza zikajificha humu. Kwa hiyo Uislamu umeamrisha hata wakati unatawadha ukiosha mikono sio mbele tu, ni mbele na nyuma. Sawa sawa. Wakati bwana Corona alipokuwa ameshika kasi, ukiangalia maelekezo ya uoshaji wa mkono wakati ule, picha inakuonyesha kabisa mbele, nyuma, unatia vidole hivi. Hii ni sunna tulishafundishwa na Mtume zamani, ghaslu albarajim. Na baadhi ya wanachuoni wanatueleza kwamba kipindi cha maradhi, tunakumbushana hapa karibu, watu waliacha kusalimiana hivi kwa mkono, ambayo ndiyo asili. Mwingine ukimsalimia anakupa hivi tano. Hii ni kupeana uchafu hii. Sawa sawa, kwa sababu ukikunja hivi hizi barajim zinafunguka, ambapo wakati unatembea unatembea hivi. Kwa hiyo kama kuingia ziliingia, kama kuna uchafu uliingia humu kweli, uliingia wakati unatembea na ukaustiri. Kwa hiyo unapokutana na mwenzako unakunjua mkoba unamwachia. Kwa hiyo asili ni ile ile tu ya kusalimiana kwa mkono hivi. Kwa ina maana hata kama mtasalimiana mtafungua, kila mmoja anafungua zinaenda kivyake. Qala wa hiya al-uqad allati fi dhuhuri al-asabi' yajtamiu fiha al-wasakh, na barajim ni vifundo ambavyo viko kwenye vidole, uchafu huo unakusanyika huku.
Kwa hiyo kusafisha ni katika mambo ya fitra. Walistinjau, na kustanji, na tumeelezea habari za kustanji. Wadhālika lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na haya ni kwa hadithi ya Bi Aisha radhi za Allah zimfikie, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ashrun min alfitra, mambo 10 ni katika fitra. Hadithi iliyopita tumeona matano, kumbe kuna mengine yanafika hadi 10. Qasu sharib, kupunguza sharubu. Ifa'u lihya, kufuga ndevu. Siwak, kusuwaki. Istinshaqul ma, kupandisha maji puani, na unapoyapandisha lazima utayashusha. Qasu al-adfar, kupunguza kucha. Ghaslu al-barajim, kuosha migongo ya vidole. Natfu al-ibti, kunyofoa nywele za kwapa au kunyoa nywele za kwapa. Halqul ana, kunyoa nywele sehemu za siri. Wantiqasul ma, intiqasul ma anasema yani maana yake alistinja, ni kustanji, ndio intiqasu alma, kutumia maji katika kujisafisha. Haya ni mambo 9 na hadithi inasema 10. Qala Mus'ab ibn Shayba ahad ruwati alhadith, anasema Mus'ab ibn Shayba mmoja wa wapokeaji wa hadithi, wanasitu alashira illa an takuna almadmada, nimesahau la 10 lakini itakuwa ni kusukutua. Na ndio hilo hilo kusukutua, almadmada kusukutua, kwa sababu tumeona hapa katika khisal alfitra ni pamoja na almadmada, na madamu kwenye hadithi haijatajwa almadmada, kwa hiyo kilichosahaulika ni almadmada, kusukutua. Leo hapa itakuwa tumefika tamati tukiwa tumemaliza albabu arrabi', mlango wa 4. Kwa hiyo majlisi ijayo insha Allah taala tunaanza mlango wa 5. Mukhtasari wa yale ambayo tumejifunza leo kwenye mlango wa 4, tumezungumzia vitu vikuu viwili: mswaki kwa kujitegemea, lakini pia mambo ya kimaumbile ambayo dini imeelekeza tuyafanye. Kwenye mswaki tumezungumzia hukumu ya kuswaki na kwamba hukumu yake ni sunna kwa mujibu wa dalili. Kipengele cha pili tukaona ni wakati gani imehimizwa zaidi kuswaki, yakatajwa maeneo kadhaa na nyakati kadhaa, ikiwa ni pamoja na wakati wa kutawadha, mtu anapoamka kutoka usingizini, harufu ya mdomo inapobadilika, wakati wa kusoma Qur'ani, wakati wa kuswali, kuingia msikitini na nyumbani, kadhalika mtu anaposimama usiku. Masala ya tatu kwenye mswaki tukazungumzia ni kitu gani kinachotumika kama mswaki, tukaona ni kijiti, na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatumia kijiti cha arak, lakini kwa yule anayetawadha anapokosa kijiti anaweza kutoa baadhi ya uchafu kwenye kinywa chake kwa kutumia kidole cha mkono wake. Kwenye faida za kuswaki tuliona kwamba faida ni nyingi, lakini kubwa zaidi ni sababu ya kumridhisha Allah azza wa jalla, kama ambavyo katika hii dunia ni kitu cha kusafisha mdomo. Na miongoni mwa faida huleta umadhubuti katika meno pamoja na fizi, lakini pia husafisha sauti na kuleta uchangamfu. Haya yalikuwa ni mambo mane tuliyozungumza katika habari inayohusiana na mswaki. Ama yale mambo ya fitra ambayo ni mambo 10, tumetaja hadithi ya kwanza ambayo imetaja mambo matano na hadithi ya pili ambayo imetaja mambo 10 kwa ujumla, na ujumla wake ni kupunguza masharubu, kufuga ndevu, kupiga mswaki, kupandisha maji puani, kukata kucha, kuosha vifundo vya vidole, kunyoa nywele za sehemu za siri, kunyoa nywele za kwenye kwapa, kustanji, kadhalika na kusukutua. Huu ni mukhtasari wa darsa ya majlisi ya leo. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.